Ukate tamaa ama inafaa usonge mbele uendelee na kazi ya Mungu? Kumbuka katika madhabahu kuna malipo. Unapofanya kazi kwa bidii, unapotia bidii katika kanisa, hakika Mungu hawezi akakuachilia. Lazima atasimama na wewe na atakutengenezea njia pasipo na njia. Unaweza pata kuna wazee huwa wanakuanga visirani, lakini nafika hiyo siku ya Sunday kwanza anatulia, anakuletea kisirani labda jioni. Huyo ni Mungu ameingililia pale. Ndio usiende pale kwa madhabahu ukiwa umekasirika, ukiwa umekwazika, usishindwe na kufanya kazi ya Mungu. Tutakuwa tunasikiliza kutoka kwa Grace Kibali atuambie Abigail alifanya nini katika nyumba yake, alifanya nini kwa, yani akiwa na hekima, ni hekima gani aliitumia ili kukaa na mume wake, na inatufunza nini kama sisi wa Kristo? Ni nini inafaa tufanye? Inafaa tufuate Abigail ama inafaa tufuate ya kwetu? Grace atakuwa anatuelezea zaidi. Huu ni wakati wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo nakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Hamjamboni mahali mlipo.
Hatujambo.
Mjisikie tuko pamoja na nyinyi. Mjisikie siku ya leo, ujisikie huru mama mwenzangu. Mahali popote ulipo, mtoto, kijana, baba unayenitazama katika runinga hii, jua kwamba chochote unachopitia Mungu wako pamoja na wewe. Tunataka tusome habari ya mtu mmoja ambaye
Sauti.
aliitwa Daudi, na sana sana tutasisitizia pale pa huyu mama aliitwa Abigail. Tunaona kwamba katika hiyo hadithi yote inapoandikwa pale, tunaonekana kwamba Daudi wakati ule alikuwa sasa amepakwa mafuta kiwango kwamba akawa amefukuzwa, anatafutwa na Sauli, akawa ameenda katika kujificha mafichoni huko nyikani. Tunaona kwamba huyu nabii alipokufa, hapo wanasema Samueli wa kwanza 25 anasema akafa Samueli. Kumaanisha wakati mtu amekufa mwenye ulikuwa unategemea, ni tegemeo lako na ule ulikuwa unaangalia na kuongoza, mara mingi sana watu huvunjika moyo, mara mingi sana watu wengi huanza kujiuliza sasa maisha yataanzia wapi. Sasa huyu ndugu Daudi tunaona kwamba akiwa katika hiyo hali ya kuomboleza akawa ameenda kule katika nyikani huko. Kule wakati alienda nyikani, Daudi alikuwa bado ako na hiyo roho ya kutenda mema na kutumika huduma. Ilikuwa bado ndani yake licha ya kuwa nyikani. Juu watu wengi wanasemanga akiwa katika nyika hawezi tumika kwa sababu ni jangwa, ni mahali pagumu, mahali anapitia challenges. Yule alikuwa anategemea wa pekee ametoka, ameondoka sasa. Nabii yule alikuwa anamshauri Samueli amekufa. Sasa akawa ni anajitia moyo lakini anaendelea kufanya mema. Tunaona kwamba anakutana na mtu mmoja tajiri aliyeitwa Nabali wa mbali wa ukoo wa Caleb. Wakati ule alikuwa ako na mali mingi, alikuwa ni mtu amefanikiwa, alikuwa na mali, lakini Biblia inasema alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na yani ubinafsi. Alikuwa ni mtu ambaye anajipenda kivyake tu, yani hakuwa anataka mtu mwingine ahusike katika hiyo mali. Sasa lakini Daudi licha ya huyu mtu kukaa hivyo, Daudi aliendelea kusongelea karibu, akisaidia wale watu wake wasishambuliwe na maadui, akawapigania pande zote, akawa na marafiki na kabisa. Waliporudi sasa, huyu jamaa akaona wamerudi vizuri, wakaandaa sherehe. Sasa wananyoa zile kondoo, sasa wanaanza kuchinja na kufurahia na kusherekea. Daudi naye akasema hapo ndipo sababu nilifanya mazuri, hapo akatarajia kulipwa mazuri, sababu alikuwa amefanya mazuri, akawatunza, hawakuweza kuvamiwa na maadui, walilindwa vizuri, wakarudi wakawa wana furaha. Daudi naye akatuma wafanyikazi wake kwamba endeni mumsalimie Nabali, mumwambie kwamba amesalimiwa na rafiki yake, kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu ambaye anapenda urafiki. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuunda urafiki. Kitu ya kwanza katika maisha tukue watu wa kupenda kuunda urafiki. Hata kama ni mtu ambaye astahili yani anastahili urafiki, jaribu sana, jaribu sana ukuwe mtu wa kuunda urafiki. Akasema mumsalimie, mwambie kwamba umesalimiwa na rafiki yako Daudi. Na wakati ule alikuwa ametumana, alikuwa anatumana hivyo katika hali ya kutaka akisha peana hizo salamu anatumai kwamba yeye atatuzwa. Kwa sababu alitenda mema. Sasa yeye alikuwa anatarajia atuzwe. Alikuwa anatarajia kwa sababu wakati ule yeye pia alikuwa katika nyika, unajua nyika hapo hakuna chakula ya kutosha. Sasa akajua kule watatoka kule wamejaa, wamejaza vikapu, Wanakuja tena ili waendelee kuweka stoki yao ya chakula, waendelee kupigana vizuri na kuendelea kule kukaa vizuri, maisha ya starehe. Lakini ikawa wakati walifikia ule jamaa wakamsalimia, wakafanya ile Daudi alikuwa amewaambia, wakasema kwamba amekusalimia rafiki yako Daudi. Na yule jamaa alishangaa sana, akauliza Daudi ni nani? Badala ya kutaka kujua uzuri wenye Daudi alifanya, alisema huyu Daudi ni nani? Na wakamjaribu kumwambia mtoto wa Jese, akasema Jese naye ni nani? Yaani anauliza maneno ya kukejeli kama anaweka dharau. Akasema watu wengine ni kama wale wanafanya kutoroka, ni wakimbizi. Sasa hakuna vile nitaweza toa chakula yangu ni maji yangu niwapatie. Sasa akasema ni kwamba yeye hawezi gawa kitu yake chochote apeane kwa huyu Daudi. Wakati wale watu walirudi wakamwambia Daudi ile vile vile huyo jamaa aliongea. Huyu Daudi akakasirika, akasema sasa leo tunachukua zile silaha zetu na tunaangamiza kila kitu, hatuache hata kuku, hatuache hata paka, hatuache hata chochote, hata mtoto. Yaani mtu yule ambaye kutenda dhambi unakuta unaathirika kwa makosa ya mtu mmoja tu, na bali anataka kuathiri familia mzima. Tazama sasa, hata paka hakukuwa hapo, hata kuku, hata mtoto mdogo. Lakini Daudi anasema asipofanya hivyo, anasema nisipofanya hivyo, na hapa anasema heri akufe. Kwa hivyo ilikuwa ni mbaya hapo, ilikuwa sasa ni mambo yameharibika, kumeharibika kabisa. Sasa Daudi akasema na mimi siwezi rudisha upanga nyuma, lazima nitoke niende nimwangamize, kwa sababu nilitenda mazuri, amenilipa mabaya. Akaamka, na katika kuamka akasema nami sitarudi nyuma, nitaangamiza chochote nitakachopata mbele yangu. Lakini heri yani amebarikiwa yule ambaye alikuwa anasikiliza ile vile Nabali alikuwa anajibu wale. Akakimbia akaambia Abigail, akamwambia huku kuna maneno inaendelea kwamba baba yetu huyu ambaye hataki kujali mtu, yule ambaye anajipenda sana nafsi yake, ametumana ripoti mbaya kwa Daudi, amejibu vibaya. Sasa inaonekana kutakuwa kubaya. Na Abigail kwamba hapo mbeleni inasemekana alikuwa ni mwanamke mrembo na mwanamke wa hekima. Na huyu mwanamke wakati huu sasa mambo imeonekana imeharibika. Ingekuwa ni mwanamke wa kisasa angesema sasa amepata nafasi ya kutoka kwa hii ndoa, kwa sababu inaonekana ndoa ilikuwa inamfinya, ndoa ilikuwa kali, ilikuwa inamuumiza, ilikuwa chungu, ilikuwa ndoa ambayo unatamani ni wakati gani naweza ondoka. Kwa hivyo wakati huu ulikuwa wakati mzuri, alikuwa amepata nafasi mzuri kwamba amepata ile inaitwa kulipisha kisasi. Anasema huyu jamaa sasa amepatikana na mtu mwingine ambaye ni wa nguvu kumliko. Na tunaona sasa ataondoka. Kwamba angefanya vizuri, angeweka yani ile chumvi, angekoroga vizuri, aweke hata roiko, achanganye kabisa, aseme Daudi, hebu kuja umwangamize, kwa sababu hata sisi hapa nyumbani ametuchokesha. Angemwambia Daudi, afadhali hata mimi nikuwe upande yako, uangamize huyu mtu peke yake. Lakini huyu mama aliweza kuamka haraka na hakushauriana na bwana yake. Tunaona wengine mara nyingine unaweza kumkujia mama umuombe kitu, anakuambia baba hawezi kubali. Lakini huyu mama hakuweza kuangalia huyu baba, kwa sababu alijua akienda kumuuliza na baba ashakataza, atakataza kabisa, na ile kisasi ile Daudi ataendelea kuja kuwamaliza. Huyu mama akatoka akafunga zile vyakula vizuri, Biblia inasema anafunga vyakula mingi mzuri, na akakimbia kabisa kabla hajamaliza masaa. Biblia inasema tukomboe wakati, kwa sababu wakati ni mbaya. Hakungojea na hakuuliza mtu mashauri. Alienda moja kwa moja akakutana na Daudi, naye Daudi naye ndio huyu anakuja kabisa. Kitu moja kile mama alinipendeza nacho, alishuka chini sana, hata kama alikuwa bibi ya tajiri, alishuka chini kabisa na akajifanya kuwa kitu, yani akajifanya, akashuka, akapotea. Yani akapotea kabisa, hakuonekana kama mwanamke wa kifahari, yani wa sura nzuri, mwanamke ambaye anasema, unajua angekuwa mwingine angesema mimi niko na sura nzuri, nitaenda tu nisimame mbele yake nimwambie mimi ni mrembo, unaniona aje? Lakini mama alishuka chini kama dasta, akajimwaga kabisa, akapotea. Akamwambia hata hivyo mimi nimekuja mbele yako na mimi naomba tu usamee bwana yangu. Bwana yangu ako vile alivyo, yeye ni mpumbavu. Jina yake Nabali na jina yake ni mpumbavu. Kwa hivyo huyo mbaba jina yake ilikuwa inamaanisha ni mpumbavu. Kwa hivyo kumaanisha huyo mama akasema mpumbavu hakuna siku atakuja kujua makosa, hakuna siku atakuja kuomba msamaha. Hivyo hivyo chukua yale makosa uniwekee. Chukua tu saa hii unifanye mimi ndio nimekosa. Na amepotea, ameanguka chini, amenyenyekea kabisa, ameinama. Na akamwambia tazama tu vile huyu jina lake lilivyo. Vile alivyo huyu mbaba jina lake ni mpumbavu na ako hivyo. Chukua yale makosa uweke kwangu. Ambapo Kwa saa hii hakuna mtu anaweza fanya hivyo.
Mm.
Saa hii kila mwanamke anasema mimi ni mzuri, huyu bwana ndio ananirudisha nyuma.
Mm.
Mimi ningekuwa nimefanya maendeleo 1 2 3 kwa sababu ya hii na hii, huyu baba ndio ananirudisha, ndio ananifanya nikae maisha hii nakaa.
Mhm.
Kwa hivyo tunaona wengine wanasema afadhali nikae tu single, nikae peke yangu kuliko nikuwe na huyu.
Mm.
Kwa hivyo wakati kama ungetokea, tuseme ingekuwa sasa ni mwanamke wa kisasa, angesema ni wakati mzuri sana.
Mm. Mm.
Ni Mungu ameleta sasa, Mungu mwenyewe amejitokelezea ili atume mtu ambaye ataua huyu mtu.
Wenyewe. Mm. Mhm.
Kwa sababu hata wengine wanaombanga sasa wakisema ni nani atatokelezea anilipishie kisasi, sababu nimechoka na huyu mtu.
Eh. Eh. Mhm.
Huyu mama alikuwa amejaribu kuvumilia, amefunikia.
Mm.
Kama vile Biblia inasema, Paulo akaandika akasema wanawake wafunike vichwa. Si kufunika kitambaa ya kawaida, ni kufunika aibu ya huyo mbaba.
Mm.
Mama akafunika huyu mbaba, akafunika kabisa, akasema msamehe bwana yangu. Wengi watakataa, aseme huyu mtu ni yeye ndiye alikosa.
Mm.
Inafaa angamizwe tu, inafaa alipie tu makosa yake.
Mm.
Kwa hivyo kwa upande mwingine tusikue watu wasaliti. Kwa upande mwingine tuachie Mungu kisasi.
Mm. Mhm.
Na hapo hapo ukiendelea unaona kwamba huyu mbaba Daudi wakati alikuwa ameinua kisu yake alirudisha nyuma na akapokea zile vitu na hakuenda kumwaga damu.
Mm.
Na huyu mama akatabiri vitu, akamwambia kwamba utaenda ufanikiwe na utakuwa mfalme na Mungu atakupigania, maadui watainama mbele zako, Mungu atakupigania. Na kweli ilikuja ikawa hivyo, Daudi akainuliwa akawa mfalme. Na mama akamwambia jambo moja kwamba ukienda ufaulu usinisahau. Na akamtabiria mambo fulani. Ya mama yafaa tukue manabii. Mama yafaa uongee maneno mazuri.
Mhm.
Mama inafaa utabiri, mama inafaa uongee maneno ya kuhimiza mtu, sio maneno ya kuchochea.
Mm. Mm. Mm.
Wamama wengi wanachochea.
Mm.
Badala ashukishe moto, azimishe moto anawasha.
Mm.
Sasa huyu mama alizima hiyo moto na akamtabiria. Akamwambia hii hali unaenda kutoka ndani na unarudi katika kiti ya ufalme na Mungu atakupigania, maadui zako watakuinamia, na ukienda kule usinisahau.
Mm. Mhm. Mm.
Na tunaona kwamba baada ya hayo kweli Bwana Mungu alimpigania Nabali. Mama aliporudi akamwambia Nabali kungekuwa kubaya.
Mhm.
Na Nabali wakati alikuwa amesherekea alipigwa na stroke na Mungu mwenyewe akampiga, kwa sababu ukiachia Mungu nafasi, Mungu anafanya mapenzi yake.
Mm. Mm.
Lakini wamama wengi tunaona wameamua, wengine wanasema nataka kukaa single, mwingine anasema mimi naona kama ni mzigo nimebebeshwa, nataka kujitoa ndani.
Mhm.
Watu wengi wameamua kujitoa ndani wenyewe, na katika hali ya kujitoa ndani si mapenzi ya Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ni mapenzi ya mwanadamu.
Mm.
Na mapenzi ya mwanadamu mara mingi haitukuzi Mungu.
Mm.
Utajikuta mtu anajitoa ndani anasema mimi ni mrembo, mimi niko mwerevu, mimi naweza enda kuanzisha maisha yangu, sijashindwa na lolote, mimi niko na kazi inaweza nistiri na endeleza kumsomesha watoto na nikae single.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Sasa unaona sasa hivi mama single ni wengi, wanaendelea kuongezeka siku baada ya siku.
Mm.
Wameona ndoa kwamba haifai, lakini huyu mama alingojea. Na katika kungojea nataka nikuambie iko nafasi ingine. Mungu ni Mungu wa nafasi ingine.
Mhm. Mhm.
Tunaona wakati Nabali alipokufa, Daudi alimwambia Mungu asante sana, na akashukuru huyu mama akamwambia unisaidie si kumwaga damu, maana ningemwaga damu mingi sana.
Mm. Mm.
Akashukuru Mungu na akasema umenilipishia kisasi ambapo ningeenda kupigana mwenyewe haingekuwa poa.
Mm. Mm.
Na huyu mama Daudi alitumana ombi ya kutaka kumuoa, na tunaona kwamba alimuoa, hakumwacha.
Mhm. Mm.
Nataka nikuambie mtazamaji, msikilizaji, mahali uliko, huenda uko katika hali ngumu, unauliza utatoka lini pale, na unaomba Mungu usiku na mchana, unasema huyu mtu akufe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nataka nikuambie hiyo maombi pendua.
Mhm.
Muombee baraka, mtendee mema, mubariki, naye Mungu atachukua nafasi yake, sababu wengi tumechukua nafasi ya Mungu. Tumetaka kulipisha kisasi, tumetaka kuondoa watu, wengine anaua bwana yake hata kabla hajakufa.
Mhm. Mm.
Lakini ni vizuri kwamba huyo mtu bado ako kwa nafasi yake, muheshimu hivyo hivyo, hata kama ni mjinga, hata kama ni mlevi, Mungu amekushikanisha na yeye, mpende hivyo hivyo. Mungu amekujalia umepata mhubiri, shukuru Mungu zaidi, mpende vile alivyo. Mwanamke mwenzangu, mama mwenzangu, mahali uliko, najua ni uchungu sana, na kwa sababu ya hiyo uchungu, ukimtazama Mungu, yeye ndiye anabeba uchungu. Maandiko inasema kwamba pale msalabani alibeba aibu zote.
Mhm.
Wakolosai 2 inasema alibeba aibu zote akaandika msalabani na akashangilia kwa ushindi.
Mhm.
Kwa hivyo wewe mahali ulipo, najua unapitia hali ngumu, unatamani kutoka ndani, unatamani unaona kama pumzi inaisha, unakosa hewa, mwanamume anakukosesha hewa.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Lakini nataka nikuambie yuko Mungu mbinguni ambaye anasema tumwachie Kisasi ni chake.
Mm.
Usichukue kisasi kwa mkono, usiombe mabaya kwake, muombee mazuri, mtamkie mema, na Mungu mwenye alimuumba ako na kisababu.
Mm. Mhm.
Huenda anaweza mbadilisha akawa mtu wa maana, akasaidia, akageuka akawa mhubiri, akakuwa mtu wa kusaidia watu, akakuwa mtu wa kujielewa, akarudi nafsi yake, akajirudilia, akaona kwamba matendo anayokufanyia sio matendo mzuri.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo chenye na ningependa tu kukusii mahali uliko, mwanamke mwenzangu, tuendeleze ndoa. Ndoa ni mzuri sana kwa sababu Biblia inasema Mungu alisema sio vyema mtu huyu kukaa peke yake.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa sababu ndoa ingekuwa na maana wakati bwana Nabali angekufa, Abigail angesema tu nikae, ama Daudi angesema tu mama aendelee kukaa.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu aliona ndoa iendelee, akamwendea kumuomba amuoe. Kwa hivyo nataka nikwambie, ule bwana uko naye mheshimu, kwa vile mko na yeye mheshimu, ili Mungu na yeye aendelee kukubariki zaidi na zaidi na zaidi.
Mm. Mhm. Mm.
Hata kama umepewa hekima kumshinda, hata kama uko na kazi kubwa, mchukue, ni wa maana, mheshimu vile vile, naye Mungu atatenda mapenzi yake. Kwa hivyo mahali popote ulipo, ningekusii tu jioni ya leo hii ujumbe mahali popote ulipo ikufikie tu, na Mungu akunenee tu mahali ulipo. Najua ni hali ngumu, inafinya, ni hali ambayo inafanya unanungunika, hata ukitaka kukula akitokea unasema huyu mtu tena amekuja. Kwa hivyo majina mazuri yamebadilika, sasa ni mtu wangu ndio huyu.
Mm. Mm.
Huyu mtu amepitia pande gani?
Mm.
Yaani unakaa ukiwa una amani, unakaa una furaha, amekukosesha furaha, amekukosesha starehe.
Mhm. Mm.
Lakini nataka nikuambie kwamba yuko Mungu mbinguni. Ukimtazama na kumweka mbele, kipao mbele, Mungu atakutetea.
Mhm.
Ni Mungu ambaye analipisha kisasi na anaona. Biblia inasema ni Mungu anayeona, atakuona na atatenda mapenzi yake.
Mhm. Mtazamaji, umesikia story ya Abigail. Hata mi nimejua zaidi. Kumbe Daudi pia alitaka kuoa Abigail. Ilifika mwisho tena akataka kumuoa. Na
Ilifika mwisho akaomba kumuoa.
kumuoa. Ehe. Umesikia Nabali alikuwa mjinga, hata jina yake tayari ni ujinga, yaani meaning yake ni ujinga bado. Wewe umepewa jina gani? Inafaa ujue meaning ya jina yako ni gani. Usije ukatoka pale nje ukaanza kuitwa majina unashindwa, ai, na mimi naitangwa fulani, mbona naitwa hivi? Kumbe hiyo ndio maana ya jina yako. Kwa hivyo uanze kuzingatia jina yako kwanza, ujue wewe unaitwa mtu fulani, hiyo jina inamaanisha nini. Abigail alikuwa mwanamke mwerevu sana. Hata ukisikiza story yake enyewe, huyu mwanamke alikuwa mwerevu. Na ukiangalia watu wengi katika ministry, wanawake wengi wenye wameingia katika uimbaji wamekuwa wakiacha ndoa zao wengi sana, na si kwamba wanarudi, wengi hata wanaishia tu kukaa peke yao, wanaishi na watoto wao, na hivyo ndio ndoa inakuwa imekatika ikikatikanga. Unapata mwanamke ameshatoka kwa ndoa, alafu unapata huyo mwanaume mwenye alikuwa amemuoa tayari amesha move on, anaingia anaoa mwanamke mwingine, anaoa mwanamke mwingine, yule mwimbaji anaendelea tu na uimbaji wake. Sasa katika mwanamke na mwanaume, nani mjinga pale? Kumbuka hata katika Biblia wamesema apatae mke apata kitu chema. Na wewe kama wewe wakati umeoleka, wewe ni kitu chema. Kwa nini usizingatie huo wema wako katika ndoa? Kama kuna magumu, hata unaweza tafuta hata mtu mwenye ako juu yako ili aweze kukuambia nini nafaa ufanye ili uendelee kukaa katika ile ndoa, sio kuivunja. Maana hata unapoivunja si kwamba ukitoka ndo utapata freedom sana ya kutumikia Mungu. Maana hizi ni mili, utatoka bado utafanya mabaya yenye Mungu hataki. Afadhali ukikaa katika ile ndoa na ukizidi na kumlilia Mungu, Mungu nikumbuke, niko kwa kazi yako, usiniache nikose nafasi katika kazi yako, na Mungu hawezi akakuachilia. Kama venye Abigail, Mungu hakumwachilia, lakini na yeye pia alikuwa na hekima, kumbuka, na alikuwa mwerevu sana. Alikuwa anaangalia hii chance, wacha niitumie vizuri. Kama venye Daudi alikuja kwao, alikuja kwa boma yao ili aitishe chakula. Kama ingekuwa ni mwanamke mwingine hangerudi kupeana chakula, angeacha hiyo ipite juu mwanaume amekataa, mzee wake amekataa. Lakini Abigail alikuwa mwerevu, alijificha tu yeye peke yake na hekima yake, akaenda akapeleka chakula, ndiposa hata aombe msamaha. Wewe unaweza omba msamaha ni kwa ajili ya mzee wako ama kaende kaende.
Hauwezi ukatetea mzee wako. Tunarudi muda usiokuwa mrefu, producer wangu. Haya, unaweza tuma ujumbe wako pale, mtazamaji wa kwangu. Kama uko na swali, unaweza tuma kupitia nambari iliyoko pale kwenye screen ili utuelezee ni nini chenye umepitia wewe kama mwanamke mwenye ako katika huduma. Na pia kuna mwanaume labda ameshaona kuna mwanamke ako mahali, kuna changamoto yenye amepitia katika huduma. Unaweza ukanitumia ujumbe wako pale ama ukapiga simu. Dada yetu hapa ako na jambo la kusema. Yeye pia ni mwimbaji, anaitwa Grace Kibali. Unaweza mpata pale kwa YouTube kama Grace Kibali. Atakuelezea zaidi ni wapi penye unaweza ukampata na nambari yake ni muhimu sana, na yeye pia aweze akakubariki upande wa kwake. Tuelezee zaidi.
Ninashukuru sana kwa wakati huu na kipindi hiki. Ningependa sana kukuambia kwamba mama mwenzangu ama baba mwenzangu, huwezi ukafaulu kukaa peke yako katika huduma. Kitu ningependa kusisitiza kwamba ndoa ilibarikiwa na Mungu. Na Mungu anapenda sana ndoa ikiwa huduma inasonga bila kukua na ile ni kama mzigo. Ndoa kama si mzuri, huduma itakuwa ni mzigo. Ndoa kama inaugua, taifa litaugua. Ndio unaona uchumi inaendelea kuzoroteka kwa sababu chanzo chake ni ndoa. Wakati ndoa iliugua na ikaendelea kuugua zaidi na watu wanauguza majeraha, ikaingia kwa sasa uchumi naye inaugua. Imeingia mpaka kanisani, watu wanaugua. Wako pale kanisani, ndoa zinaendelea kuugua. Ndoa ikipona, kanisa litapona. Kanisa likishapona, taifa itapona. Kwa hivyo kitu ningependa kukuambia kwamba turudi pale kwa ile upendo wa kwanza. Ile upendo wa kwanza ndio Mungu anataka turudie pale pale, upendo ule wa kwanza. Wengi wamechoka mpaka wanapeana ile 10%. Unaona mtu amefanya mazuri, amelipwa ile ubaya, amelipwa madharau, alijitolea kwa huyu mwanaume, akajitoa yake yote kabisa, lakini kafika pale katikati mwanaume akaingia mipango ya kando, akakuona kama we ufai. Lakini sasa usianze kupeana 10%, usianze kupunguza ile uzuri. Endelea kufanya uzuri, endelea, usichoke katika kutenda mema. Hiyo wimbo nimeimba pale nasema usichoke, maana utavuna, utakuja vuna kwa wakati wa Mungu. Usichoke, usichoke useme mwenzangu nataka kuachana na hii, hata heri ikae, naweza kukaa bila ndoa. Wakati tunasema hivyo, kizazi chenye kinakuja saa hii sasa kitakuwa namna gani? Nao wanatuangalia sisi. Hatuwezi waongelesha na mdomo, watafuata nyayo zetu. Anasema kama mama alikuwa hivi, hata mimi naona mama alikaa tu na akafaulu. Unaona wengine wanaangalianga, anasema wewe uko bila bwana, mimi naona unaendelea vizuri. Nataka nikuambie kwamba hakuna uzuri wowote pale. Hakuna uzuri wowote pale. Hata kama utaona mtu anameremeta, hakuna uzuri wowote pale. Nataka nikuambie ni vizuri ukae katika ndoa yako. Usijitoe, kwa sababu neema yangu mimi si neema yako. Mimi ambao unatazama ukisema Grace Kibali anakaa vizuri, anaendelea vizuri. Ukija kwangu ukinihoji mahali nimetoka, utaona hata ile barabara nikikuweka ndani upitie, huenda utakaa kama wale vijana walikuwa wao wanatupwa kwa moto na wale maskari wanamezwa na moto. Moto ikawa ile mvuke ya moto. Kwa hivyo usijifananishe na mtu. Usiangalie ukasema mwimbaji fulani anaimba peke yake na ako sawa. Kaa maisha ya ndoa, maisha ya ndoa ndoa iheshimiwe na ndoa idumishwe. Nitazidi kusema vile na kuna siku nitapinga ndoa. Bado nitazidi kusema ndoa iheshimiwe na ndoa itambulike. Na ndoa watu waiweke katika misingi yake. Na watu waishikilie na waongelelee. Kwa sababu nataka kusema mahali mwenzangu mtangazaji amesema kwamba wewe hii mwili nimebeba, hii ni mwili. Ninaweza sema aje niko kwa mwili siko kwa roho, na ninasema niko hapa duniani bado. Nitaendelea kukaa aje bila huyo bwana na niko vile vile. Nitaishi katika hali ya kuwaka tamaa. Ile Paulo alisema kwamba tusikae katika kuwaka tamaa. Heri mtu aoe ama aolewe. Kwa sababu unapokaa hiyo maisha ya
Kujikalifu.
kujifariji, yani unajifariji mwenyewe, unajidanganya. Unaendelea kujidanganya ili hali Mungu, Biblia inasema Mungu hadhihakiwi. Lolote unalopanda hilo ndilo utakalovuna. Jua kwamba unapanda mbegu mbaya kwa kizazi chako. Wewe ambao unaendelea kama maisha ambayo ni single, unapanda mbegu ambaye itafuata mpaka kizazi cha 4.
ambapo itaathiri nchi, itakuwa mbaya.
Mm.
Watu watakuwa wanakaa wanasema ndoa haipo tena, ndoa si tamu.
Mhm. Mm.
Lakini nafaa wewe ukuwe mtu wa kurudisha ladha ya ndoa. Tukue chumvi, tusikoseshe ladha katika ndoa. Ulete ladha katika ndoa.
Mm.
Ongea maneno mazuri. Wale watoto ambao wanazaliwa, wale watoto wako nyuma yako wakisikia.
Mm.
Usiseme mabwana wa saa hii si watu.
Mm.
Mabwana, Mungu ndiye alitengeneza hawa watu. Na Mungu akasema sio vema mtu kuishi peke yake.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo mimi ninaposema nitajikaza, utajikaza vipi bila Bwana?
Mm.
Huyo baba, huyo mama mwenye unajikaza pale bila mke.
Mm.
Unaamua kukaa unasema nitakaa vile. Utaendeleaje bila bibi? Utaendeleaje bila bwana?
Mhm.
Ambapo itakuwa ni kuleta jina la Mungu linazidi kuchafuliwa. Kwa hivyo ni vizuri turudishe ndoa katika misingi yake. Bado nitasisitiza, najua hii topic hautanipenda, lakini najua Mungu ataipokea vile ilivyo, kwa sababu ametaka niongelee kuhusu ndoa.
Mhm. Mm. Mm.
Ni mbaya sana wewe kuendelea kujifariji na kuona ati mimi niko tu vizuri, nitalea watoto peke yake.
Mhm.
Watoto peke yake hawezi lelewa na mtu mmoja peke yake.
Mhm.
Watoto wanahitaji baba, wanahitaji mama.
Mm.
Ndivyo watagrow, watakuwa wakijua wanakuwa kwa maadili na misingi gani.
Mm.
Kwa hivyo hivyo ndivyo naweza kusema mimi, na majina yangu ni Grace Kibali pale kwa YouTube.
Mhm.
Nambari yangu ni 0713 549 617.
Mhm. Mhm. Naweza rudia.
Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Ukiwa na swali unaweza uliza, utasaidika na Bwana atakubariki.
Amen, amen, amen. Ni kwa ajili ya muda, mtazamaji wa kwangu, tunafikia tamati, na ukiwa na swali unaweza ukatufuatisha nyuma na utakuwa unajibiwa. Umesikia nambari pale ya dada Grace Kibali, anaweza akairudia ili uweze kuiandika chini kama uko na swali, anaweza akakujibu. Na pia atakwambia unaweza mpata vipi. Kwa YouTube anajiita nani, Facebook, Instagram, kote atatuambia venye anaitwa.
Kwa YouTube najiita Grace Kibali, kwa Facebook ni Grace Kibali bado. Nambari ni 0713 549 617. Bwana awabariki sana, awashangaze, awatendee mema, wala hawana waume wapokee, wala hawana wake wapate, katika jina la Yesu ndoa na idumishwe.
Amen. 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 Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Aha. Tumefikia tamati ya siku ya leo, hadi next week masaa kama hayo.